Kamishna msaidizi wa uhifadhi Julie Bede Limo kutoka Hifadhi za Taifa Tanzania, mkuu wa kitengo cha maendeleo ya biashara. Kwa namna kipekee tunaitangaza Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi. Ni moja ya hifadhi ya taifa, ipo mkoa wa Kilimanjaro, ipo karibu sana kutoka Arusha, inafikika kiurahisi, imeboreshwa miundombinu, lakini kwa kipekee ina vivutio vingi sana. Kikubwa kwenye hifadhi ya taifa Mkomazi unaweza ukawaona wale wanyama watano wakubwa tunaita Big Five. Ni ngumu kwenye hifadhi zingine, ziko hifadhi zingine unaweza ukaona kama Serengeti, lakini kwa hifadhi ya Mkomazi ni rahisi kuona hawa Big Five. Na haswa mnyama ambaye amekuwa ni adimu kuona ni faru, ambaye kwa hifadhi ya taifa Mkomazi kwa uhakika 100% unaweza ukamuona ukitembelea pale. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania, tunakaribisha wageni, lakini pia tunaongea na hawa mawakala wa utalii, wale wanaouza hizi safari, wale wanaotengeneza hizi safari kwa wageni mbalimbali duniani kuweza kuitambua hifadhi ya Mkomazi. Na ndio maana kampeni hii tunaiita Discover Mkomazi, ifahamu Mkomazi. Kwa hiyo tunaitambulisha Mkomazi. Lakini ukiacha kwamba faru, unaweza kuona kama mbwa mwitu ambao ni ngumu kuona kwenye maeneo mengine, lakini unaweza kuona wanyama wengine kama choroa, kama swala twiga wanapatikana maeneo mengine, lakini ni ngumu kuwaona na ni rahisi kuwaona katika hifadhi ya taifa Mkomazi. Kwa hiyo tumekuja kuitambulisha hifadhi hii kwa wote wanaotembelea, lakini pia na kwa mawakala wa utalii waweze kuifahamu na waweze kuiunganisha kwenye safari zao. Wageni wanapokuwa wanaandalia zile safari, zile nani za safari, waweze kuiweka hifadhi ya taifa Mkomazi. Kama nilivyosema, miundombinu imeboreka, maeneo ya malazi yapo, lakini kwenye masuala ya vivutio yenyewe vivutio vyake unaweza kuviona kwa urahisi. Lakini kuna zao kwenye hifadhi ya taifa Mkomazi, kuna zao la kuwapa majina faru. Hilo pia ni zao ambalo tumekuja kulitambulisha kwenye maonyesho haya, tunaita rhino naming. Unaweza kumpa faru jina lako. Kwa Watanzania ni shilingi milioni 5, kwa wageni ni dola 5,000. Unampa jina lako faru, utaendelea kupata taarifa za faru yule, utaendelea kushiriki, unakuwa kwa namna kipekee umeshiriki kwenye uhifadhi wa wanyama hawa adimu. Lakini ukiacha kuwapa jina, unaweza ukamwasili, ukamwadopt ule mnyama. Ukimwasili ule mnyama, utaweza kumpa baadhi ya supplements, vile vyote ambavyo vinahitajika katika swala zima la kiuhifadhi wake, fedha ile inaenda kutumika. Kwa hiyo utaendelea pia kushiriki kwenye uhifadhi kwa kuasili. Kuasili ni shilingi milioni 2 kwa Mtanzania, lakini dola 2,000 kwa mgeni. Na unaweza pia ukashiriki wakati wa kuhamisha faru. Tunaita wakati unawakamata unahamisha eneo moja kwenda eneo jingine. Tuna miradi miwili ya faru. Kwa hiyo wakati unaweza ukawa anatolewa kwenye mradi mmoja anapelekwa kwenye mradi mwingine, haswa kutoka kwenye mradi wa uhifadhi unaoitwa Kisima kwenda kwenye mradi wa utalii unaoitwa Mbula. Unaweza ukashiriki. Lile zoezi zima ni experience kubwa sana ambayo hutaweza kuisahau maishani. Sasa kuhudhuria kile kitendo kizima, kushiriki, unaweza unalipa milioni 1 kwa Mtanzania ama dola 1,000 kwa mgeni. Yote haya yanasaidia kuendelea kuvutia wageni, kutengeneza experience nzuri, yani ile kujisikia kwako, acha kumuona mnyama, lakini kunazo shughuli zingine ukishiriki unafurahi, lakini pia unaweza ukaacha alama kama ukimpa jina. Kwa nini tunashiriki kutangaza? Tuna yote ni katika kuhakikisha tunachangia ile wageni milioni 5 tunaotakiwa tufikishe kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ifikapo 2025 na fedha takribani bilioni dola za Kimarekani bilioni 6. Hayo ni malengo ambayo serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yamewekwa. Kwa hiyo vyote hivi kwa pamoja tukishirikiana, serikali inahakikisha tunafikisha. Hii ni baadhi ya mikakati ya kuhakikisha tunafikia malengo hayo ambayo kama serikali imeyaweka. Ifikapo 2025 tumefikisha wageni hao na fedha hayo mapato ya dola za Kimarekani bilioni 6. Tunawakaribisha sana Watanzania wote watembelee hifadhi ya taifa Mkomazi. Ni karibu, inafikika, miundombinu imeboreshwa, maeneo ya malazi ni gharama ni nafuu, unaweza ukayapata yale ambayo yanasimamiwa na hifadhi. Unaweza kupata kwenye mji wa Same na miji mingine ya Moshi ama kutokea Arusha. Panafikika, unaweza ukafika ukiamua.
Kwa gari yako hata sio ya four wheel, ukiamua kwa two wheel drive unaweza, kwa gari la two wheel unaweza kwenda, lakini yote tutahakikisha hifadhi ya taifa Mkomazi inapata watalii wa kutosha, kwa sababu inayo kila sababu ya kupata wageni wengi, eneo ilipokaa, lakini mandhari nzuri, wanyama na urahisi wa kufikika. Karibuni sana hifadhi ya taifa Tanzania. Asante.